Gakunga na mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Damian Evans. Familia ya mtoto Mercy Chepngeno wa miezi 7 pamoja na kundi la watu walio na ulemavu imeandamana kufuatia kutoweka kwa mwili wa mtoto huyo kwa njia tatanishi. Waandamanaji hao walipiga kambi nje ya ofisi ya gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika na baadaye katika ofisi za usimamizi wa hospitali kuu ya Nakuru wakitaka majibu kuhusu kisa hicho. Chepngeno aliaga dunia Februari 3 mwaka huu katika hospitali hiyo baada ya kuugua kwa muda mfupi. Uongozi wa kaunti hiyo sasa ukisema kuwa swala hilo linachunguzwa na maafisa wa jinai DCI na kuwataka wakazi kuwa na subra uchunguzi ukamilike.
On 6th February 25th, the family was informed that Mercy's body had mysteriously disappeared from the mortuary. Under highly suspicious circumstances, the hospital staff and management have failed to provide any satisfactory answers, and the investigation into this matter remains frustratingly slowly.
The parents have been suffering, wamekuwa na stress sana. Even right now social media tumekuwa tukitrend sana, but wewe umenyamaza tu so right now unakuja tu kutuuliza. So now the governor ako wapi? Now the question is, now we want you to go with us together kwa hospitali. Hii barua si tuna accept peke yake. We go with you together to the hospital.
Hospitali yetu ndio iliita polisi. We are the ones who reported to the police because this is a very serious police issue. It's a criminal activity. It's a crime that has been committed. And therefore, mi kenye nitauliza community yote, jamii, we are cooperating fully with the police. Tutasoma content ya hii petition and we'll also continue collaborating with the police until we get to the bottom of this matter.
Na